Pole pole sana Daizoo, pole kwa kupewa pole, pole kwa kunipa pole, asante kwa pole. Kama pole zingekuwa zinatibu, hospitali zisingejengwa. Pole inaweza kufariji, lakini kwenye uhitaji sio jambo la msingi. Msaada kidogo una maana kuliko pole nyingi. Navuta taswira ambapo wazikaji wanatoa kadi za mwaliko wa msiba, na msibani hawahitaji waliaji, sababu ni sherehe ya mwisho ya marehemu. Ni sherehe ambayo haina muda mwingi wa maandalizi, na watu wengi wanataka kuja kula na kutoa pole. Pole nyingi kwa familia ya marehemu, na baada ya maziko waondoke wote, wasijue nini kinaendelea huko nyuma. Pole ilitolewa kwenye matibabu, na pole ikatolewa kwenye msiba, na pole itaendelea kutolewa na wasiojua kama siku haijafika hata daktari hawezi kukuua. Wasiojua kuwa muujiza sio kutembea juu ya maji au kutembea juu ya anga tu, hata kutembea juu ya ardhi nao ni muujiza tosha. Ujue kama hujapatwa na shida, sisi binadamu kila mtu ni mtu mzuri, ila ya kupata kukupata. Kama ndugu yangu alilala hospitali miezi 6, watu wa pole wakaenda kumpa pole wiki za mwanzoni, baadaye wakakata. Kama ndugu yangu mwingine alikaa Isanga miaka 2, watu wa pole wakaenda kutoa pole miezi ya mwanzoni, alafu baadaye nao wakakata. Pole mimi binafsi kwangu sio kipaumbele. Nikipata msiba nipe rambirambi kwanza, kisha ndio unipe pole, sababu tukio sikulipanga. Ila ukileta kadi ya mchango wa harusi nitakupa pole nikijua sitochanga, sababu najua kwenye swala la kuoa kuna kujipanga. Aliyeuliza falsafa ni nini, mwambie ni kujihoji kwa nini una furaha au faraja wakati ni maskini. Kisha muulize, mtu wa pole akishaondoka hapo tena pole inasaidia nini? Wezi wenye minyororo ya chuma wanapewa pole, ilhali wezi wenye minyororo ya dhahabu wanapewa heshima. Kuna muda pole haina thamani, sababu mbwa mweusi, mbwa mweupe, wote ni mbwa. Na pole ikienda kwa mbwa anayechechemea, mrushie jiwe ndio utajua umekosea. Pole wapewe mabinti wanaopenda, maana kwa wao kupenda na kuwa na akili si kazi rahisi. Pole itawafaa mpaka watakapojua kuwa hawawezi kupiga makofi kwa mkono mmoja na bila makasia, mtumbwi lazima utazama. Pole wapewe wanaume wanaowatii wanawake, maana kutii na kuwa na kauli si kazi rahisi. Na wao pole itawafaa mpaka watakapokuja kujua kuwa nusu ukweli ni uongo mzima, na ni rahisi kumwamini paka ikiwa tu umeficha maziwa. Pole nawapa wale wanaopenda maisha marefu ilhali hawaupendi uzee, na wale wanaopenda kwenda peponi ilhali hawapendi kifo. Nawapa pole kama faraja, maana ni wao wenyewe na sio mtu mwingine wanaweza kumdanganya au kumchezea akili. Pole sana. Nawapa pole watu wenye marafiki wengi, sababu ukiwachunguza kwa undani utagundua wana matatizo mengi pia, na mengi kati ya hayo chanzo chake ni maneno. Ndio maana wahenga walisema mbwa ana marafiki wengi sababu anachezesha mkia, sio ulimi. Nawapa pole ndugu zangu hawa, sababu wengine wanatamani kabisa kuwaacha, ila ndo ule msemo unaosema kumtoa paka kwenye mkoba ni rahisi, ila sio kumrudisha tena ndani ya mkoba. Pole sana kwa wale wote waliopewa vipaji na Mwenyezi Mungu wakaacha kuvitumia, sababu waliaminishwa kuwa kwenye hii dunia unaweza kuwa mtu yoyote yule unayemtaka, bila kujua walikuja duniani wameshapangiwa kuwa nani. Shida ni kujua, na kwa sababu hawajui wanatakiwa wawe nani, hawajui pia wanatakiwa wafanye nini. Maskini ya Mungu, kila kukicha wanapambana na to do list badala ya kupambana kwanza na to be list. Poleni sana, ila pole yangu na yenyewe haitokuwa na maana kama hamtoamua kujikana na kuachana na dhana nyepesi. Ndio maana wazungu wanasema success is something you attract by the person you become, it's not something you chase. Poleni sana.